Huyo mzee ashikwe na hao watu wake ambao wako nao, wawache kujifanya hii nchi ni kama haina sheria. William Samoei Ruto na Riggy G, mulipatiwa katiba ndio mchunge hii nchi, kila yoyote afuate sheria na atii katiba, na mkapatiwa sword, na sword is very symbolic, inaonyesha kuna watu ambaye kama hawezi tii unaitumia na wanapelekwa kwenye wanatakikana. Maybe huyu mzee anataka mtu tu wa kumpeleka korokoroni ndio amalizie miaka hiyo yake ingine, na akishikwa maybe ataomba msamaha na aseme sasa ako sawa, ako ready, wakae chini, aangaliliwe package yake ya retire. Kwa hivyo nyinyi mnaweza kuwa ni nyinyi hampeleki kulingana na sheria inasema namna gani. Ashikwe na wenye wanamfuata washikwe, ndio hii nchi tujue sheria iko kwa mtu wote. Msiangalie huyu Raila Amolo Odinga na umri wake, juu kama mtu haezi tii umri wake na ongee maneno ambaye inaleta nidhamu na inaleta security, basi anataka kuchukuliwa mashati kama wale wengine ambao wamevuja sheria. Na kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria. Mtu akikosa amekosa. Kwa hivyo sio mara mingi tunaangalia wale wameiba kuku, wale wamefanya maneno ile ingine, wamegeuka sheria, ndio wanashikwa, wanapelekwa kulingana na ile hatia wako nayo. Huu mzee, ile damage ameleta ni kubwa kuliko mwenye kuiba kuku na mwenye kupigana au kupigana ngeta. Kwa hivyo tunasema sheria ifuatwe na imulike kila yeyote. Kwa hivyo hawa wote ambao walifanya watu wetu wakanyangwe, walifanya mabiashara ya watu iwe destroyed, wale ambao walifanya watu wetu wengine wakanyangiwe chini, wavunjike miguu, wavunjike mikono, wale wote ambao walifanya biashara za watu ziharibiwe, achukuliwe mashati na ashikwe. Kama tungekuwa tumeshika huyu Raila Amolo Odinga na hii maovu yote anafanya akipitia ati hii ni demonstration peaceful, na hatuonangi maneno ya demonstration peaceful, watu wangekuwa wamenyamaza. Kwa hivyo ule Mkenya ambaye ametii sheria, wacha atokeleze na afanye biashara yake akiwa amelindwa na sheria ya hii Kenya.